Sisi kwa upande wa serikali tunaahidi kuendelea kushirikiana na nyie katika kutoa elimu juu ya matumizi bora na sahihi ya barabara ili kuepusha ajali pamoja na madhara yanayotokana na ajali za barabarani. Lakini pia tunaahidi kuendelea kufanya kila linalowezekana kwa upande wetu kama serikali kuhakikisha tunapata sheria za usalama barabarani zinazoendana na wakati wa sasa, lakini pia ambazo zinatatua changamoto na mapungufu yaliyopo katika sheria ya sasa. Nakubaliana na nyie kwamba ajali zimeendelea kuchukua maisha ya watu na kuwaacha watu wengine na ulemavu wa kudumu. Lakini vile vile ajali zimeendelea kuleta madhara makubwa kuanzia ngazi ya kifamilia mpaka taifa. Tunaona, tunashuhudia kila siku madhara ya ajali zinazotokea katika taifa letu. Lakini kupitia maadhimisho haya, naomba niwapongeze kikosi cha usalama barabarani kwa kazi nzuri wanaoifanya kusimamia sheria, kwa maana tumeendelea kuona matukio ya ajali yakipungua barabarani. Lakini pia naomba nitoe wito kwao kuendelea kusimamia sheria ya usalama barabarani, lakini pia kuja na mikakati ya kuweza kudhibiti uvunjaji wa sheria za barabarani hasa kwa waendesha bodaboda ambao wanaonekana kama ni tatizo sugu kwa sasa.